Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lau si amri ya kuamrishwa na kutamani kutekeleza hii amri ya kutumika wito wa mwalimu wetu na shekhe letu, singekuwa ni mwenye kueleza kilioelezwa na yeye, maana siwezi kukieleza kilioelezwa na yeye kwa ufasaha, kwa ukamilifu, kwa ubora, kwa utamu, kwa elimu, lakini ni kupatiliza hii fursa ili tuweze kurekebishwa pale tutakapokuwa tumeteleza au kukosea. Alhamdulillah, khutba ilikuwa ni maudhui twayahitaji sana kwa wakati sana kama huu tuliokuwa nao. Khutba imegusia masala ya al-ulfa. Ulfa ni kuzoeana, sio kupendana. Kupendana ni kukubwa zaidi, kuzoeana tu, tuwe tumezoeana. Na hichi ndio kitu ambacho kwamba chasikitisha hivi sasa. Hakuna kitu ambacho kwamba kimeenea kwa Waislamu kama kutengana. Leo kila Muislamu anafikiria ni njia gani awe mbali na mwenzake au awe tofauti na mwenzake, Muislamu mwenzake, ambao kwamba wewe Muislamu umetakiwa usiyapende mambo yasiokuwa ya Kiislamu, usiyaezi. Lakini hata asokuwa Muislamu hufai kumfanyia uadui kama yeye binadamu, kwa sababu ndani yake kuna siri, wanafaktu fihi min ruhi, uishimu ile kwamba huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ni namna gani utaweza kuwa karibu na yeye ili mvute aingie katika Uislamu. Lakini leo katika Uislamu kuna inshiqaq, kuna mpasuko, kuna kugawanyana, kuna kutengana. Na hapa tumesikia tukitajiwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an jami'an. Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi, shikamanani bihablillah. Hatuna haja kuifasiri hiyo hablillahi ni Qur'ani, hablillahi ni Uislamu, hablillahi chochote utakachokizungumza mwisho ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini makusudiwa pale pakusudiwa jami'an, sote, bila kubaguana, bila kutofautiana, wala tafarraku. Kisha akatuwekea wazi Mwenyezi Mungu kwa kutubainishia maana kushikamana, musitafarakiane, musikatane, musitengane, musibaguane. Na tukasikia hadithi hapa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuelezea muumini aliyokuwa bora ni yule ambaye kwamba ya alafu wa yulafu, yeye aweza kumzoea mtu na watu wanaweza kumzoea yeye. Kuna watu sema mi bwana hakuna niwezao, mi bwana hakuna nifikiao. Jua wewe siye ule muumini aliyokuwa bora. Muumini aliyokuwa bora Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea ni wale ambao kwamba almuwattauna aknafa, mabega yao yako chini, kwa maana hawajibagui, hawajigambi, hawajitengi, wanakuwa na wenzao. Anaona umuhimu wa kuwa karibu na wenzake, anaona umuhimu wa kuhitajia wenzake. Alladhi ya'laf wa yulaf, yeye anaweza kumzoea mtu na anaweza watu kumzoea yeye. Wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf, hakuna kheri kwa mtu ambaye kwamba hazoeleki. Kila mmoja ajipime yeye tabia yake. Kuna wengine hata nyumbani hawazoeleki, akiingia yeye kilosimama chakaa, kilokaa chalala, kilolala chaingia chini ya mvungu. Hii ni hali mbaya. Angalia Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoelezea habari ya muumini ni nyumbani na mnafiki nyumbani, alisema maneno haya: almuminu yaakulu bishahwati ahlihi walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi. Mumin ndani ya nyumba ni yule ambaye kwamba anakula yeye, yeye ndo anatoa pesa, lakini anakula na utamani wale watakachokununua wenzake. Sio wewe mimi leo nasema kupikwa sima, basi sima, sijui mnahitaji kwa ugali. Akisema ugali ni ugali siku hiyo. Mimi leo nasema kupikwa mihogo, mimi nasema leo kupikwa nduma, majimbi. Yaani yeye madamu anatoa pesa ni yeye sasa dikteta. Sayyidina Umar asema almumin Yakulu bishahwati ahlihi, muumini anakula kile watu wa nyumbani wanachotamani. Walmunafiqu yakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni yule ambaye kwamba familia siku zote watakula atakacho yeye. Sasa nyinyi ndio mnatoa pesa au mimi ndo natoa pesa? Kama mnataka pilau leo toeni nyinyi hela. La, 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 hayaendi namna hiyo. Kwa sababu tabia ya muumini siku zote yeye ni mtu ambaye kwamba aweza kuambilika, sahlul manal. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mtumwa abd au ama alikiweza kumshika mkono kwenda na yeye katika haja, kama kuna jambo lolote ahitajia kusaidiwa, anaweza kumwambia twende. Kana sahlul manal, ni rahisi kumfikia, ni rahisi kuweza kumwelezea, ni rahisi kuweza kumshtakia, hakuna anayemuogopa. Jumla ya kuwa Mwenyezi Mungu alimpa haiba, lakini hakumjalia akawa ni mtu anaogopwa. Ishi watu wa kuheshimu, usiishi watu wa kuogope. Na tukasikia hapa hadithi pia tukielezewa namna gani twatakiwa tuwe Waislamu waumini. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal huma. Haya ndio maisha yatakiwa tuishi. Mwenzetu akiwa Falestina anapigwa kule, hali tunaisikia sisi, njaa wanaoiona wao tunaihisi sisi, kiu wanaoisikia wao kwa sababu mathalul mu'minina fi tawadihim, katika kupendana kwao, wa fi tarahumihim, katika kusikitikiana, wa fi taatufihim, upole, kamathalil jasadil wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kikishtakia, ikiwa unaumwa na kidole cha mguu, kichwa hakitolala. Kwa nini usikiambie kichwa lala we bwana, sina naumwa ni mguu? Kwani usingizi kwa miguuni? La, kwa sababu ni mwili mmoja, haiwezekani ukautenga ule mwili. Na ujue wewe na Muislamu wewe mwenzako yoyote anaosema la ilaha illallah, muna ushirikiano katika ile la ilaha illallah. Vipi mtashirikiana katika ile la ilaha illallah? Vipi utaweza kuiheshimu ile la ilaha illallah iko kwa mwenzako? Kwa hiyo wala tanazau, musigombane, musitete, musichukiane, fatafshalu, mutafeli. Na ndio hali tuliofika Waislamu. Waislamu hatukufeli ila katika kuikhalifu hii aya. Watadhhaba rihukum, itaondoka nguvu yenu. Leo hakuna mtu rahisi kuweza kumchezea kama Muislamu. Hakuna mtu rahisi kuweza kummaliza na kumuondosha na kuibwaga damu yake kama Muislamu. Kwa sababu gani? Khalafna amra Allah, tumekhalifu kabisa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashatuambia wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, itaondoka ile nguvu yenu. Zamani mtu akijulikana yule ni Muislamu, kila mmoja akiogopa, yeye usimguse yule, hatari, ukimgusa kutatoka jeshi zima kwa ajili ya kutetea damu ya mtu mmoja Muislamu. Lakini leo tuangalie Waislamu tumefika hali gani? Kwa hiyo ni darasa hili, haya matukio yanayotokea yote tusome, kisije kitu chochote ambacho kwamba hakistahiki chikatugombanisha na sisi tuna la ilaha illallah. Sijui timu, sijui chama, hakuna chama kizuri kama la ilaha illallah. Madamu yeye ana la ilaha illallah na wewe una la ilaha illallah, heshimu hii la ilaha illallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya tukio ya yule bwana kumuua mtu katika vita, basi alisema la ilaha illallah, akamuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akaltahu baada an qala la ilaha illallah, umemuua baada akashasema la ilaha illallah? Akamwambia, Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, kasema naogopa upanga. Akasema, ashakakta sadra faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulimpasua kifua ukajua kwamba yeye kasema kwa lengo hilo. Madha satafal bila ilaha illallah, kesho wewe utasimama vipi mbele ya la ilaha illallah upambane nayo? Leo ni wangapi tunachukiana kwa maslahi kidunia au kwa maslahi tafi, maslahi ambayo hata hayastahiki, tukaisahau la ilaha illallah. Ukawa uko tayari wewe umuue mtu, uko tayari umvundie mtu heshima, uko tayari wewe umkosee mtu, umtukane mtu. Na Mtume swalla sallam alituambia katika masala ya kuheshimu heshima ya mtu, manake siku hizi ndio yameenea, haswa sisi Waislamu, haswa ikija masala ya uchaguzi. Kama uchaguzi unatuhalalishia yaliokuwa haramu, mtu atamtukana mtu bila ya kujali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema riba hii, riba tunatahadharishana, asema Ni moja katika milango 33 au kwa riwaya nyingine, lakini akasema uchache wake, uchache wa riba, yani dhambi ndogo, ni kama mtu kulala na mzazi wake, mwanamume kulala na mamake na mwanamke kulala na babake. Leo mtu akiambiwa huyu ala riba ataona jambo dogo tu, lakini kumwambia mtu fulani huyu analala na mamake ataona ameambiwa jambo kubwa, na lile la riba ni kubwa kushinda hili. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa inna arba riba, riba mbaya zaidi ya kushinda mtu kulala na mamake na mtu kulala na babake, irdhul mu'min, ni kumvunjia mwenzako heshima. Hii ni arba riba, riba mbaya. Lakini leo kwa rais, mshenzi yule, mpumbavu yule, hana adabu yeye mwenyewe. La ilaha illa Allah. Kama hatuna manhaji sisi, kama hatuna kitabu, kama hatuna sunna za Bwana Mtume swalla sallam. Kwa hiyo ndugu zangu, wasia ni hunu. Wallah, kama kuna wasia mzuri zaidi ya hunu ningewaambia. Wasia ni hunu tulioambiwa na khatibu hapa Said Abdul Qadir, nafa'ana Allah bih, mata'ana Allah bihayati. Mungu ampe umri mrefu na siha na afya na takwa na ikhlasi amzidishie insha Allah taala. Tushikamanane, tupendane, mambo mengine madogo madogo tusameheane, lakini la ilaha illa Allah isitufanye tukathamini kitu kingine zaidi ya la ilaha illa Allah. Wallah, hakuna kitu kizito kwa Mwenyezi Mungu kama la ilaha illa Allah. Huyu sahaba aliulizwa na Mtume, utaifanya madha satafal bila ilaha illa Allah, utapambana nayo vipi mbele ya Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah? Mwenyezi Mungu atuhuishe katika la ilaha illa Allah, atuthibitishe katika la ilaha illa Allah, na akitufisha atufishe na la ilaha illa Allah. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatulie dhiki zao, walioharibikiwa na mama Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, na huu uchaguzi Mwenyezi Mungu aujalie bardan wa salama. Kila ambaye kwamba ana nia njema kwa waja Mwenyezi Mungu ampe mazuri, na yule ambao hana nia njema Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake na ampe ambalo lastahiki kwake yeye. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sikusimama ila kwa kufuata amri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.